Kwanza basi wafungulia runinga yako, hujachelewa sana. Unatazama kipindi cha Jasiriamali ambacho kinakujia wewe kila siku za Jumanne saa 3:30 usiku, na hapa tupo katika kipengele cha sokoni. Sokoni hapa leo taka tujuze Bwana Pichichi atuambie soko lake lipoje na anamuuzia nani na nani na anauzia wapi.
Yeah, of course mimi nime try ku segment my market. Kuna soko fulani ambayo niligundua kwamba halina upinzani sana. Niligundua kwamba wanawake especially kipindi hichi wanapenda nguo za stara. Wanapenda sana kujistiri. Lakini shida ni kwamba hawana fashion. Wanapenda nguo za stara lakini hawana fashion. Ukiangalia nguo nyingi za stara ndo zile zile. Kwa hiyo mimi nikajikita kwenye hiyo market, nikajaribu kuiboresha, nikajaribu kuwapa kitu kizuri wateja wangu. Alhamdulillah, watu taratibu wamekuwa wakinielewa mpaka hapo nilipofikia, nasema nashukuru sana. Lakini pia soko langu karibia 90% lipo kwenye mtandao. Lipo kwenye mtandao na nashukuru mtandao umenifikisha sehemu mbali sana. Nafikiri hata Channel 5 wasingemjua Pichichi uko wapi isipokuwa kupitia mtandao. Kwa hiyo ni namna ya kucheza vizuri na mtandao, ni namna ya kutumia vizuri mtandao wa kijamii, ni namna ya kufanya vitu vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Utapata wafuasi wengi. Kusegment soko lako, ujue watu wako wanataka nini, quality, kubali kupata comments. Hatupati comments zote nzuri. Wakati mwingine unapata comment inakupa changamoto, lakini usikasirike, hiyo comment ndio inakujenga. Lakini kitu kingine cha msingi kilichonifanya nikawepo hapa nilipo ni kuwa mkweli. Mimi huwa nasema kabisa kwamba hii nguo imetengenezwa Tanzania na designer wake ni Pichichi Mtanzania, sidanganyi. Tofauti na wengine unakuta anatengeneza nguo anaweka lebo ya China, unaona, au lebo ya Dubai. Kwa nini? Tunatakiwa tujiamini, Watanzania tunaweza, na unapojitangaza na ukajiweka kwenye uhalisia wako, zile comment zitakujenga.
Kwenye kila kazi haikosi changamoto. Bwana Pichichi, hebu tuambie changamoto yako wewe ipoje katika swala zima la hii biashara yako, na pengine uliwahi kukutana na changamoto kubwa kazi kabisa mpaka ikafikia hatua kusema hapana, hii kazi naachana nayo?
Changamoto ni nyingi. Moja ya changamoto ambayo huaga inaniumiza, japo si sana kipindi hichi ukilinganisha na zamani, ni wakati unapokuta nguo yako umeumiza kichwa, umetumia gharama nyingi, umeidesign, and then kabla hujaanza hata kurudisha gharama unaikuta mtu kaishaitoa kopi, kaishairusha kwenye mtandao, tena katumia modo wako huyo huyo uliyemgharamia, lakini kaeka chata lake, kaeka akaunti yake, kaeka bei yake. Sijui nikwambiaje. Hii inaumiza moyo sana. Lakini inshallah tunapambana. Unajua hata mwembe wenye maembe ndo watu huwa wanaupiga mawe.
Changamoto nilizokutana nazo ni nyingi sana, kwa sababu Pichichi haijaanzia direct hapa, ilianzia chini kwa wajasiriamali ambao wako chini zaidi ya hapa tulikopo sisi. Kwa hiyo changamoto kwa nyingi, unampa mzigo anakimbia, unamkutana naye anafuata, unampa mzigo asubuhi, jioni ile anakusumbua kukupa pesa, mwisho wa siku anakupa hivyo hivyo. At the end of day tukafanikiwa, tuko hapa na changamoto zikapita, zilizokuwepo ni za kawaida tu.
Katika umaliziaji wa nguo zipo changamoto ndogo ndogo ambazo pengine hujitokeza, maua yakawa sio mazuri, na finishing ina changamoto nyingi kwa kweli, kazi nyingi, ni mambo mengi yanajitokeza ndani yake. Lakini kwa kweli ni mambo madogo madogo ambayo tunaweza kuyakabili na kuyafanyia kazi kiurahisi vizuri. Ilishawahi kutokea nguo bahati mbaya katika finishing nikaiunguza, kwa sababu hivi vitu vinatumia umeme. Gundi kama hiyo nikaiunguza, lakini ndio hiyo ndio changamoto ndogo ndogo za kazi zinazojitokeza. Pichichi ni mtu ambaye anapenda kazi zake ziwe vizuri, ziwe smart. Sasa ikitokea bahati mbaya kuna changamoto, kuna kupishana kwa sababu mambo ya kibinadamu, lakini hakika yuko vizuri katika kulisimamia jambo lake. Anaweza akafoka, lakini sio kwa maana ya kulipizana, hatafikia huko.
Mfano, nimeunguza nguo, nimeharibu nguo moja hapo ambayo pengine kama unaweza katika umaliziaji huu utakuta pengine mimi nimeichafua chafua. Sasa lile ni jambo huwa halipendi kwa kweli. Ni jambo huwa halimvutii hata kidogo. Anapenda nguo yake iwe smart.